Habari za saa hizi. Waziri wa Habari, Teknolojia na Mawasiliano, ndugu Nape Moses Nnauye alialikwa kwenye mjadala katika mtandao wa Clubhouse ambapo wananchi mbalimbali walikuwa wakimuuliza maswali, na mojawapo kati ya maswali yaliyoulizwa ni kwa nini aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Paul Makonda mpaka sasa hivi hajafikishwa mahakamani kutokana na kilichoonekana kwamba ni uvamizi wa kituo cha televisheni cha Clouds TV kipindi cha awamu ya tano. Na Nape Moses Nnauye alijibu hilo pamoja na maswali mengine mengi. Hebu msikilize.
Lingine walikuwa wanasema kwamba ni wabunge 19. Kwa hiyo nilikuwa nataka kupata maoni yako kuhusu wale wabunge wa viti maalum 19. Maoni yako tu, sio ya chama, sio ni maoni yako wewe binafsi kama mwana CCM na as a progressive leader, unalizungumzaje hili swala la wabunge 19 wa CHADEMA? Asante.
Nianze na la kwanza kwamba kwa kweli nilikuwa quoted kwamba nimesema habari ya bao la mkono. Bahati mbaya sana ni jambo ambalo nilijitahidi sana kulieleza genesis yake, lakini wakati mwingine watu wanaamua tu kubeba hoja wanayoitaka wao, lakini nimeshawahi kusema hadharani kwamba nadhani kama kuna jambo limewahi kuwa na mjadala mrefu ni hilo. Sasa niseme kwamba mimi naamini Watanzania wanajua kwamba 2015 tulishinda uchaguzi kwa kupambana kwa maana ya kutafuta kura, na CCM ni chama cha kushawishi upigaji wa kura. Hatuwezi kukiruhusu chama hichi, na hata wakati huo nasema kina wenyewe wenye chama hichi wanajua kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama cha kushawishi wapiga kura wakipigie kura, sio chama cha kupora kwa nguvu uchaguzi, hapana. Lakini wakati mwingine kwenye siasa na hasa inapofikia kwenye kampeni na ushindani wa kisiasa, kuna lugha zinatumika kama tafsida. Bahati nzuri lugha ya Kiswahili ina misamiati mingi sana. Kwa hiyo ukichukua goli la mkono kama baadhi ya misamiati, baadhi ya misemo, wala halikupi shida, ni maneno ya kawaida sana kwenye siasa. Sasa ni mtu tu akiamua kulicomplicate. Sasa namna gani tutashawishi vijana warudi kupiga kura? Mi naamini vijana wanajitokeza kupiga kura. Mi nimeshiriki chaguzi nyingi na najua wasiojitokeza, hata ukienda ukawabeba mgongoni hawatajitokeza. Lakini kikubwa, mi nadhani Watanzania wengi wanajua kwamba siasa ni jambo la muhimu kiasi kwamba si vizuri kuwaachia watu wengine wakuamulie. Kwa hiyo kadi tunavyoenda hizi turn up za wapiga kura, unajua watu wengi wanaangalia namba za kwetu hapa. Angalieni hata nchi zinazosema zimeendelea kidemokrasia, turn up ya wapiga kura ni shida, na hasa inapokuwa chaguzi za katikati katikati hizi, turn up huwa inakuwa ina shida yake. Watu wengi wanadhani wako bize mno kuliko kwenda kupiga kura. Sasa huwezi kumbeba mtu mmoja mmoja kumlazimisha kwenda kupiga kura. Kwamba eti watu hawaendi kupiga kura kwa sababu fulani tu atashinda, lakini yako maeneo watu wanapiga kura na waliokuwepo wanaanguka. Hichi ni kisingizio cha kijinga nadhani. Sidhani kama ni kisingizio kinapaswa kupewa kipaumbele. Nadhani ni kisingizio ambacho watu wanapaswa kuambiwa kuwaza hivyo ni ujinga. Na mimi nataka kutoa wito kwa vijana wa nchi hii, tusiwaachie watu wengine watuamulie kesho yetu. Tuungane vijana kwa pamoja, tuiamue kesho yetu, ikiwemo kuweka na kuchagua watu watakaoenda kuijenga nchi yetu. Ni jambo la hovyo sana kudhani kwamba kulala kwako nyumbani kutafanya matokeo yawe tofauti. Hapana, kwenda kwako kupiga kura ndio kutakakoleta mabadiliko. Kwa hiyo mimi naamini vijana wajitokeze kwa wingi, waende wapige kura, wachague, lakini pia wapigiwe kura. Tungetamani kupata vijana wengi zaidi kwenye siasa zetu. Sisi wengine, mimi nilikuwa mjumbe wa NEC ya CCM nikiwa na miaka 20 na ngapi, sijui 23. Ukimwona Nape leo hajakurupuka, ni kwa sababu nimelelewa humu ndani. Sasa vijana wengi hawapendi kujihusisha katika umri mdogo. Mimi nadhani vizuri watu wajitokeze, wapigiwe kura na wawapigie watu kura, na hasa vijana. Tuna wajibu wa kuiamua na kuitengeneza kesho yetu leo. Swala la maoni yangu juu ya wabunge sijui ya nini, Karo anajua vizuri kwamba Maoni yangu mengi yapo yanajulikana na Karo anajua. Sasa sijui kama kuna sababu ya kurudia maoni. Mimi nadhani michakato ipo inayolisimamia hili jambo, tuiruhusu michakato ifanye kazi yake.
Felisti, karibu.
Asante Jimmy, asante kwa kunipa nafasi nyingine ya kumuuliza tena Mheshimiwa Nape maswali na nishukuru tu kwa majibu kutoka kwake pamoja na kwa dada yangu Neema Lugangira. Basi 2025 tutakuwa pamoja inshallah. Swali langu kwa Mheshimiwa Nape ni mawili. Kuna hili swala la kuhusu zile clip ambazo zilivuja, ambazo zilipelekea kwa kuna sintofahamu na tukakuona Mheshimiwa Nape ukaenda kuomba msamaha na vitu kama hivyo. Tunaamini kwamba mtu anavyoenda kuomba msamaha means anakiri kilitokea, yani anakiri afu anaomba radhi, au uliomba tu radhi kufunika kombe mwanaharamu apite. Hiyo la kwanza. And swali la pili ni kuhusu sakata la Clouds FM kuvamiwa, na kipindi hicho wewe ilikuwa ni wizara yako, lakini hatukuona kama mliweza kuchukua hatua yoyote. Sijui unalizungumziaje hili Mheshimiwa Nape?
Nianze na hilo la mwisho. Kama kweli kuna Mtanzania anayeamini kwamba Nape hakuchukua hatua yoyote baada ya Clouds kuvamiwa, basi nadhani huyo haishi dunia hii. Maana ni sakata hilo ambalo ndio lilinifanya mimi kwa sababu ya msimamo wangu mpaka nikaondoka kwenye uwaziri. Kwa hiyo mtu akisema sikuchukua hatua zozote ni maajabu sana. Mimi ndio katika vijana wachache ambao tulikuwa tayari kuachia nafasi kwa sababu ya kusimamia haki ya watu. So mimi niliamini kwamba ule uvamizi ulikuwa wa hovyo, umefanywa na kiongozi, alipaswa kuwajibika. Sasa kwa kuwa hakuwajibika, then akilindwa anayetakiwa kuwajibika, wewe ambaye umesimamia uwajibikaji unapaswa kuwajibika wewe. Kwa hiyo kama kuna mtu hakuridhika na hatua nilizochukua, I couldn't do more than that. Nilisimamia haki, nikaeleza ukweli, nikasoma taarifa hadharani, nikaeleza nani kafanya nini. Nisingeweza kwenda zaidi ya hapo. Swala la pili ambalo ndio lilikuwa la kwanza kwamba juu ya sauti na nini. Kwanza sauti zilikuwa za kwetu, zilichezewa hapa na pale kupunguza baadhi ya maneno, tulisema maneno makubwa kuliko yale. Zilichezewa chezewa hapa na pale kuficha ficha baadhi ya vitu. Sauti zilikuwa za kwetu ndio. Kwamba ilikuwaje nikaenda Ikulu, ndio tukazungumza tukafanya hivi. Mimi nataka kusema, nataka nisiingie kwenye details kwa sababu wenye akili zao wanajua kwamba baada ya mimi kwenda Ikulu kuna matukio yalitokea. Wenye akili zao wakifuata vizuri wanajua msingi wa mimi kwenda na kuzungumza na kuyaweka tulivyoyaweka na Mheshimiwa Rais. Lakini nataka niseme jambo kwenye hili. Kuna dhana potofu na ya hovyo inajaribu kujengwa katika nchi hii kwamba watu wakikoseana kuombana radhi ni udhaifu. Nataka niseme with a very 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 strong tone, kuombana radhi ni ujasiri na ni jambo linapaswa kuwa encouraged kwenye maisha yetu. Kama kuna mtu anadhani wamekoseana na kuna room ya kuombana radhi, busara, ubinadamu na ustaarabu ni kuombana radhi, wala mi sioni tatizo. Lakini kuna watu kwa muda mrefu toka hiyo mwaka 2018 kumi na ngapi, wanataka kujenga dhana kama vile kuombana radhi ni kuonyeshana udhaifu. Na mimi nimetukanwa, nimesemwa, nimefanywa hivi, lakini najiuliza hivi, anayeomba radhi Nape anaombana radhi na mzee wake, halafu anayeumia, kuna Mswahili mmoja yuko barabarani mahali anaumia. Kama sio ushamba ni nini kinachokuumiza? Kinachomuumiza huyu anayeumia ni nini? Kwamba Nape na fulani wameombana radhi, alafu kuna mwingine anateseka.
Kwa nini unateseka? Mimi nadhani tunataka kufanya nchi ya ushetani hivi kwamba watu wasiombane radhi wakikoseana, na misingi ya radhi ni misingi ambayo wanatakiwa kuombana wawili wakasameheana. Ndio maana unapoenda kumuomba radhi, kumuungamia Mwenyezi Mungu, kwa mfano unataka kwenda kutubu, kufanya hivi, ni wewe na Mwenyezi Mungu wako. Kwa nini mwingine anapata shida? Mimi sioni sababu. Mimi nilidhani, na namshukuru sana hapa, nimshukuru spika mstaafu Ndugai. Ndugai aliwahi kusimama bungeni pale akasema Nape, Januari na Ngeleja wakati ule nadhani. Sasa amefanya jambo la kijasiri sana, na mi nadhani ndio ruti ilipaswa kuwa, tuwalee watoto wetu wawe na ujasiri, kukitokea jambo ambalo wanadhani wanapaswa kwenda kuombana radhi, wawe na ujasiri wa kuombana radhi. Tusitumie jambo hili kujaribu kuwaonyesha vijana wetu kwamba ni dhambi na ni udhaifu kuombana radhi. Si sawa. Tutakuwa tunajenga jamii ya hovyo hovyo sana, jamii ambayo mtu akikosea basi anagagamara, watu wakikoseana wanagagamara. Kwa hiyo nimeeleza hili upande mmoja kwamba katika mjadala wa hili jambo la kuombana radhi, kama kuna mjadala ulinikera ni kutaka kuwaonyesha vijana wetu kwamba kuombana radhi ni udhaifu. Hili jambo ni la hovyo, halipaswi kupewa nafasi kwenye jamii yetu. Lakini upande wa pili, wenye akili vizuri, wanaojua kufanya uchambuzi, wanajua. Nimeenda Ikulu, tumekaa na mzee, tumezungumza, tukatoka. Tumezungumza muda mrefu, masaa 2.5. Bahati mbaya mwenzangu hayupo, lakini tumezungumza wawili, mimi na yeye, masaa 2.5. Hivi radhi mnaombana masaa 2.5. Alafu baada ya hapo yako matukio yakafuata, si ndio? Ya hapa na pale, hivi na vile. Sasa mwenye akili akishindwa kujua msingi wa safari yangu ile, sasa itakuwa ngumu kuendelea kueleza zaidi hapo. Kwa hiyo wenye kuelewa waelewe, wasioelewa wataelewa kesho.
Asante sana Mheshimiwa Nape, nimekuelewa na umelijibu vizuri sana, na nimeshukuru kwa namna ambavyo ulichukua juhudi za makusudi kwenye ishu ya uvamizi wa Clouds, na tukirejea ulifanya press nakumbuka, lakini sasa upo kwenye wizara almost ile ile ya ambao ulikuwa kipindi ile tukio limetukia. Hauoni kuna haja ya kuweza kulifufua ili labda haki itendeke au watu waone kwamba pale ambapo uliweza kupata kizuizi kwa sababu kadha wa kadha ambazo mimi na wewe mimi nazozihisi nadhani ndo hizo hizo ambazo zilifanya ushindwe kufanya maamuzi na action kuweza kutokea. Saizi nadhani hazipo tena. Je, hauoni kuna haja ya kurudisha na kuweza kufanya haki itendeke?
Waathirika wa jambo hilo hawana interest ya kuendelea na kesi hiyo. Kwa hiyo sina sababu ya mimi kufukua makaburi kwa sababu wenye walioathirika wapo, chombo kipo, na walisema bwana, hatudhani kama kuna sababu. Wakati mwingine ukila kiporo utaumwa tumbo bure. Wakati mwingine viporo vingine unavimwaga, unasahau, unatafuta chakula kizuri, unaendelea na maisha.
Jimmy.
Jamani, jamani, katika nukuu mbili za leo kubwa nimeisikia Mheshimiwa Nape amesema CCM ni chama chenye uadilifu sana. Nyingine amesema ukila kipolo unaweza ukaumwa tumbo. Sasa mnataka kufunua funua makaburi hayo, sijui ni mambo ya kula viporo, sio mambo ya Bwana Nape mnayo. Kaka Think Different nimekupandisha na nadhani utauliza swali la mwisho, na nani mwingine ambaye hajaongea? Nafikiri wote hapa mmeongea, kasoro Think Different, BBB na Mogul. Kama mtanisaidia mtauliza swali dakika wote dakika Mheshimiwa Nape, tunaomba dakika zingine 5 kama utojali.
Ya za mwisho nisije nikachelewa kwenye Mei Mosi kesho. No.
Kweli kweli, na tunakushukuru sana hata kwa hivyo.
Okay, kaka Think Different, nilikuwa naomba kama una swali, kama una mchango, tutamwita Mheshimiwa Nape siku nyingine, tutamuomba atupe heshima kama alotupa leo. Utatoa mchango wako. Kama una swali fupi tu dogo, karibu. Zeni Ibra, swali fupi dogo, zeni mwingine ambaye kuongea kabisa ata bring mic. Afu yote ya maswali atayajibu kwa wakati mmoja, alafu tutatoa neno la kumshukuru basi, then tuta move forward, tutafunga room yetu. Think Different, karibu tafadhali. Sekunde 30.
Asante sana Jimmy, nitajitahidi kuwa kwa haraka kidogo. Nafurahi kuona hii mijadala inapoendelea na kwa sababu muda nilionao ni mfupi kuuliza swali langu. Nimesikiza maelezo mazuri ya Waziri Nape, lakini kitu kimoja ambacho mimi kimenishtua ni alipoliongelea swala la kuombana radhi na kuliweka kama labda ilikuwa ni personal issue kati yake na rais na alikuwa na public interest, wakati ambapo public ilikuwa ikihusishwa pia kwenye labda press release na vitu kama hivyo. Haoni kama kuna hatari kama ikifikia hatua labda masuala anayoyafanya viongozi kuonyesha kwamba labda jamii isiyazungumze, sijui wanateseka, wanafanya nini. Yeye akiwa kama waziri wa habari haoni kama hiyo ni kuidumaza jamii? Hiyo mi ndo naona kama ni changamoto, kwa sababu tumekuwa na kizazi ambacho kinajaribu kukandamizwa kisiwe cha udadisi, na naona leo tena waziri ni kama yeye anaona haya mambo ni kama mambo personal tu, lakini mimi ninavyoyaona yamefanyika katika public office. Labda hilo ndio lilikuwa swali langu.
Ya, nadhani swali zuri sana. Niseme hivi, nilichokisema sio kwamba watu wasizungumze. Vizuri watu wazungumze, lakini nilichokisema ni utaratibu wa watu kujenga utamaduni wa kutaka tuamini kwamba kuombana radhi ni makosa. Maana watu wote walikuwa wananisema sana, Nape dhaifu wewe, nini umefanya hivi wewe, si sawa. Kuombana radhi ni katika vitu vya msingi vinapaswa kujengewa msingi kwenye maisha ya watu. Kama mtu kakosea, wanadhani wamekoseana, kwa sababu hata dhana yenyewe kwamba tumekoseana ni ya watu wawili, ni mimi na yeye. Tunasema bwana, nadhani sisi tumekoseana, regardless public inasemaje, lakini sisi tumekoseana, hebu tukae tuzungumze, kwa sababu ingekuwa ni ukosa la upande mmoja, ni upande mmoja ungeenda tu ukasema bwana, nimekukosea, samani. Lakini kama watu wamekaa wamezungumza, halafu kuna wengine wanapata tabu, wanapata tabu ya nini? Kwamba wanapata tabu kwamba hawa watu wamekaa wamesameheana, ndio tabu yao. Maana mimi hoja yangu ni kwamba tunataka kujenga utamaduni ionekane kama vile watu kuombana radhi ni kosa. Ndio maana watu wanamshambulia Nape, watu wanamsema oh, ulienda unalia, unapiga magoti, unafanya hivi. Hata kama nilienda na garagara, what is their problem? Maana it's me, it's conviction, ni conviction yangu mimi.
Hello?
Sasa shida anaipata Mswahili mwingine ambaye wala hahusiki wala hajui kwanza. Hivi kati yetu wote waliobaki hapa, ukiacha mimi na marehemu, nani anajua tulizungumza nini katika masaa 2.5? Halafu watu wanabaki wewe wewe Nape wewe Nape wewe wewe, sijui umepiga magoti umefanya nini. Huu shabiki wa kijinga kabisa. Mimi ningedhani
Mheshimiwa Nape, Mheshimiwa Nape,
tutie moyo watu kuombana radhi kama wamekoseana, badala ya kutaka kuonyesha kama vile kuombana radhi ni udhaifu. Si sawa, lakini kwamba watu wajadili, have no problem, waje wajadiliane, have no problem.
Haya, Jimmy, sema nifuatie au?
asante.
Jimmy, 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 it's my turn now.
Ya, Ibra, fupi kidogo swali ndugu yangu, tumalizie.
Please. Jimmy, Jimmy, Jimmy.
Ah, ah, asante. Dakika moja na Miguel
Karibu.
Ibra, twende.
na asante. Mimi kwa upande wangu kwanza, nilikuwa nafuatilia yaliokuwa yanatokea kipindi hicho, yaliyotokea. Mi kwangu mimi, na sisemi kwa vile uko kwenye Clubhouse na nazungumza kwa sababu ndo imani yangu na naamini hivyo, ni kitendo cha ujasiri sana ulifanya ya kuweza kutoka hadharani na bila kuogopa kwamba consequences zitakuwa zipi, mpaka ukatolewa silaha hadharani. Ni kitendo cha kijasiri sana. Wengi wangeweza kulinda mkate wao wakanyamaza, wakajifungia ndani, na wengi walifanya hivyo. Wengine hata kutoa comments kwenye mitandao ya kijamii walikuwa hawafanyi, walikuwa wanaogopa. Kwa hivyo kwangu mimi nikupongeze kwa hilo, kwamba ni jambo la kijasiri sana Kuweka your career, your everything on the line kwa sababu ya kitu unachokiamini. Hiyo mimi sina tatizo naye kabisa. Na issue hata kwenda ku apologize, mimi sina nayo tatizo kabisa. Hata kama ungeenda kwa magoti, mimi I wouldn't care, kwa sababu nchi madman was running the country. Kwa hivyo anything he could do, chochote anaweza amka kesho akaamua anafanya. Kwa hivyo hilo mimi sina tatizo nalo. Swali langu tu linakuja hapa, kuna makosa kama ya jinai, na hii sio wewe ushalijibu hili nadhani. Kuna makosa ambayo ya jinai, makosa ambayo hayasameheki, hayasauliki. Unaonaje kuishauri serikali mtu anayetenda makosa hata miaka 20, yale makosa aje awajibishwe, atake responsibility ule mtu, isiwe kwamba kusameheana kindugu, oh, mimi naenda namuua mtoto wa fulani, tunaona ah, bwana sasa mtoto wenu mimi nalipa kama zamani, miaka ya giza, tunakuja tunalipana fine kidogo, ile kesi inakuwa imeisha, tumesameheana kinyumbani. Lakini mtu akifanya kosa yoyote ya silaha yoyote, akishambulia mtu, akivamia sehemu, chochote, kidnapping, chochote, akibainika, sheria ichukue mkondo wake. Lakini issue ya kuapologize na nini, mimi hiyo sina tatizo naye kabisa. The best thing has ever happened kwa Tanzania ni huyu jamaa, huyu Rais Magufuli kuondoka. Nashukuru.
Ah, kaka Ibra, hiyo comment yako hapana, hiyo ya mwisho hapana.
Ni maoni, mheshimiwa amesema watu wana uhuru wa maoni, kwa hivyo ndio mimi na enjoy freedom of expression. Asante.
Jimmy,
Ya sasa kwa sasa mtu kufa hapana, mtu kufa hapana. Kaka Mogo, swali lako tafadhali.
jamani leo.
Jimmy huyo Ibra kila siku anasema anani hivyo hivyo tu, yaani
Haya, asante.
Kaka Mogo,
Mimi ni maoni yangu Jerry.
anaongea kauli za ajabu kweli, kusherehekea mtu kufa.
The best thing has ever happened to Tanzania baada ya
Guys, shut up. Ibra, shut up.
Labda niseme sasa,
Mshushe chini bwana, hatutaki wenda wazimu hapa, mshushe chini.
Ah, mheshimiwa na
labda niseme hili swala la
jamani, tusiwasushe watu chini.
niseme hili swala la kusameheana, kama nilivyosema is a bit of a personal, lakini kwa maana ya makosa kama makosa ya jinai ya nchi yetu, nchi yetu ina sheria inayosimamia makosa ya jinai, na kwa mujibu wa sheria hizo jinai haifi.
Kaka Nape karibu.
Kwa hiyo vyombo vinaweza kufufua na kufanya kazi yake. Wala hakuna mtu anaweza kuwa juu ya hiyo sheria. Sasa kama hawajafufua na kufanya then ni wao, lakini kwa maana ya mimi binafsi kwa imani yangu na mazingira ndiyokuwa nayaona, I find it mimi nina benefit zaidi kusamehe na kuachana nalo kwangu mimi, na wala sishauri dola, lakini kwangu mimi kama mimi, na hahitaji ushauri kwamba wao kuchukua hatua wao. Sheria iko wazi, kama dola itaona, vyombo vitaona vina interest vinaweza kuchukua hatua na wala hakuna mtu anayeweza akawazuia, kwa sababu sheria ipo na sheria iko wazi kwamba jinai haifi, hata kama ni miaka 100 jinai haifi. Jamani, nadhani kwa leo inatosha.
Jimmy, natumaini. Mheshimiwa usiondoke, usiondoke tafadhali. Nimekaa hapa masaa 3, nataka nikuulize swali moja la mwisho.
Naam,
Tafadhali.
karibu.
Mheshimiwa, wewe ndio unasimamia idara ya habari hapa Tanzania, na nyakati za uchaguzi tumeona unfairness ya media platform kwa wagombea, hasa wagombea wa urais. Wanaofaidika sana ni wagombea wa chama tawala. Sasa umerudi tena katika wizara inayohusika na media platform, hasa aliyosema television pamoja na redio. Je, uko tayari kurekebisha kwamba wagombea wakapewa nafasi sawa kama mgombea wa chama tawala? Jambo la pili, je, unafikiri Tanzania tupo tayari kwa kuwa na presidential debate? Na kama unafikiri hivyo, je, upo tayari kushirikiana na Tume ya Uchaguzi pamoja na Idara ya Habari kuunda chombo kinachojitegemea kitakachokuwa kinaendesha hizi presidential debate na wananchi wakawafahamu wagombea kiundani zaidi wanapowashuhudia katika media za habari ambazo zinawafikia wananchi wengi katika Tanzania kuliko social media na mikutano ya hadhara? Asante.
Nianze na swali lako la mwisho, sijui umeanza kufuatilia siasa lini. Tanzania ni katika nchi za mwanzo kabisa kuendesha midahalo Na imewahi kutokea huko toka enzi za kina Mzee Mkapa mwaka 95 na kwingine. Kwa hiyo ukisema Tanzania iko tayari, Tanzania imebobea kwenye jambo hili. Ni swala tu ya kwamba inakuwa organized vipi, lakini pia huwezi ukaanzisha eti taasisi specific kwa ajili ya midahalo tu. Sasa ikiisha inakuwaje? It has to be organized tu, ni kamati inakuwa organized, mambo yanakwenda basi. Mi sidhani kama hili jambo ni shida hivyo. Swala la kwanza nalo linategemea unaangalia kutokea wapi. Leo nikitaka nikusaidie tu, nenda kaangalie gazeti la Tanzania Daima. Ni one of the very very vocal medias ambazo zilikuwepo. Bahati mbaya baadaye ilifungiwa, lakini baadaye ikafunguliwa. Nenda ukaangalie ni kwa kiasi gani walifanya coverage ya politics za uchaguzi mwaka 2020, anzia hata 2015. Kwa hiyo ukiona upande mmoja, lazima vizuri pia kujua kuzungumza na upande wa pili, kwa sababu mimi najua coverage, na hapa sio tu sisi kama nchi tunafanya tathmini, lakini mimi ninazo ripoti za European Union na observers wa uchaguzi mbalimbali katika media. Hicho unachokisema hakiko katika ukubwa huo unaousema. Ni perception, na hii ni perception ambayo inatokana na kwamba wakati mwingine watu wakishashindwa uchaguzi wanatafuta petty petty reasons. To me I could encourage watu watafute sababu za kweli za msingi za kushindwa uchaguzi, ndizo ambazo zitakazowafanya wafanye tathmini nzuri, waje wawe competitors wazuri. Na nimekupa mfano huo rahisi kabisa kwamba leo wewe utegemee eti gazeti la Uhuru likave sawa na gazeti la Tanzania Daima, inawezekanaje? Haiwezekani.
Mheshimiwa, anazungumzia TBC, television ya taifa, coverage yake imeonekana kubezi sana kwenye chama tawala.
Imeonekana kwa takwimu, ukienda nenda kaangalie, mi ninazo takwimu za namba. Televisheni ya TBC imeenda kurusha matangazo ya Chadema wakichagua kandidati wao, lakini kuna baadhi ya mikutano wanakwenda wanafukuzwa, na hii ni kituo kimoja tu. Mwaka 2015 mi navijua vituo ambavyo ukienda ukicheki percentage ya kuna kituo cha televisheni katika nchi hii, mi nilikuwa wakati mwenezi, kuna kituo cha televisheni nchi hii kiliwahi kuonyesha matangazo, ukiangalia percentage 30% ilikuwa CCM, the rest ilikuwa ni opposition. Kwa hiyo tusiwe biased kwenye kufanya uchambuzi, tuwe fair. Ndio maana
Unarekebisha vipi waandishi wa habari kufukuzwa katika mikutano? Kwa sababu kunakuwa kuna sababu kwa nini wanafukuzwa.
huwezi ukawaingilia, huwezi ukawaingilia. Huo ni uhuru wa kwao binafsi. Hata mi ni CCM. Nasikia, ngoja nikupe mfano rahisi sana. Mwaka 2015 tumemaliza uchaguzi, Magufuli kashinda uchaguzi, tumeenda pale CCM Lumumba, mimi nikiwa katibu mwenezi, tumeenda Lumumba kumpokea Magufuli baada ya kutangazwa na tume ameshinda pale Diamond Jubilee. Tukiwa pale kituo kimoja cha televisheni, wana CCM wakaenda kuwafukuza, umeelewa? Wakawafukuza wakasema nyinyi mlikuwa hamripoti fair kwetu, wakawafukuza. Kwa hiyo sio kwamba eti ni TBC peke yake inafukuzwa ikienda upande wa pili, lakini mi nakumbuka kituo ambacho wana CCM tena ni mashabiki tu, na bahati mbaya mmiliki wa kituo akaniambia, bwana Nape, mbona nyinyi mnataka kuua watu wangu? Mimi ndio nilishuka kutoka juu, ilikuwa ni gorofani, nikashuka kwenda kuwatuliza wana CCM walitaka kumpiga mwandishi wa habari ambaye walidhani wakati wa reporting alikuwa ana report unfairly. Kwa hiyo sio swala la upande mmoja, ni swala ambalo kimsingi tunachotakiwa kufanya ni kuhamasisha waandishi wetu wawe fair kwenye kuripoti shughuli zao, lakini pia na wananchi wakati mwingine ushabiki wao uwe na kiasi, usiwe ushabiki ule wa kupitiliza mpaka unataka kila ukifungua TV umkute mgombea wako, si sawa.